Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Komenti za watu naona zimezidi kuwa nyingi kweli kweli baada ya hii video bwana ya RAYVANNY pamoja na ABBYCHAMS wakiwa wanacheza wimbo wao mpya My Corazon.
Kwamba utaniacha
No, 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 usio huo bwana. Wimbo ambao RAYVANNY alikuwa anacheza, nimeclick sehemu ambayo sio hapa.
hivi, nikuite fundi taka jina gani?
Wimbo fulani hivi amazing kweli kweli.
Fundi ya Pemba
Anasema RAYVANNY fundi kitandani na kila sehemu.
kunani? Sivungi siumbi
RAYVANNY anamtupia mtoto sifa,
panda mtumbwi
anasema mtoto anajua mapenzi, anajua mahaba, anajua kufikishana kule kunakotakiwa.
ndani. Tamu tamu zamu zamu.
Noma kweli kweli. So nataka nikupitisha hapa kwenye comment mbili tatu za Watanzania tuweze kuona vitu gani ambavyo wameweza kuvizungumza. Ambapo kama huyu hapa amekuja na kusema kwamba na hapo ndo hajaanza kuchokonolewa. Anasema kwamba akishaanza je, sijui itakuwaje, ana balaa huyo mtoto. Huyu akaja akasema mwambieni ABBYCHAMS anatembea na moyo wangu. Huyu akaja akasema hilo jicho la RAYVANNY vipi? Kwa sababu kwamba kaka RAYVANNY anamchezea mtoto wa watu bikra. Huyu akaja akasema sasa Gigy Money anajisikiaje huko aliko jamani, na bichwa lake kama kona ya Segera. Mwingine pia akaja akasema oho, ABBYCHAMS amekwisha, muulizeni Paula binti Kajala. Yeye akaja akasema hapo RAYVANNY amesha haya bwana. Yeye akasema kwamba bikra kwenye 1 na 2, kwa sababu kwamba huyu mtoto ana balaa nyie. FAHYMA inamuuma sana, ila anajikaza tu mpaka olewe, atavumilia vingi. Mwingine pia akaja akasema sasa wewe huyu ndo anajiita bikra jamani. Kwamba bwana watu wanashangaa kwamba bwana huyu mtoto ndo anajiita bikra, mbona kama hafanani. Mwingine pia akaja akasema kwamba haya wale waliomchamba ABBYCHAMS kwa kusema happy birthday my Corazon, mtaficha wapi sura zenu? Yeye akaja akasema huyu naye aizagi imba nyimbo za msanii wa kiume mpaka amkaribie kwamba huyu naye awezagi imba nyimbo na msanii wa kiume mpaka amkaribie karibie hivyo amshikeshike, kazi tu kuharibu mahaba ya watu wengine, shenzi kabisa. Yeye akaja akasema nando bikra. Yeye akaja akasema yani hapo ndo nakufa. Anasema kwamba mtu ana mpenzi wake alafu wewe unamsogelea hivyo na bikra yako, labda Bikira Maria. Kwa sababu kwamba mikono ya RAYVANNY. Mwingine pia akaja akasema hakuna urafiki kati ya mwanamke na mwanaume, yani kama hivi ndo kabisa, lazima hisia zihusike, zichukue nafasi yake. Sema mmojawapo ndio atashindwa kuzungumza. Kwa sababu kwamba kifua cha huyo mwanadada ndo kinafanya narudia rudia hii clip. Mwingine pia akaja akasema kwamba he, Mario anasikiliza hii nyimbo akiwa kwenye kifua cha Paula. Mwingine pia akaja akasema mwanamke siku zote ambaye akili yake iko bright na anajiheshimu, mwanaume anamuogopa. Ona jamaa anashika kwa adabu na uoga. Mwingine pia akaja akasema bora mpumzike ama piano aise, turudi kwenye muziki wetu sasa, maana tulilia tumechoka. Mwingine pia akaja akasema kwamba oh, after RAYVANNY gets new, kwamba after RAYVANNY gets news that she is bikra and she nini and she nini anasema fanya mapenzi kabisa, au ndo nini sasa ya maandika, au ndo kwamba hajawahi kufanya mapenzi kabisa, bali ya maandika she not tangi anasema. Mwingine pia akaja akasema bwana maokoto yameanza. Huyu akaja akasema kwamba ana sauti ya mwinjilisti. Huyu akaja akasema Abigail Chams ananyamburika, utafikiri ukili wa bibi kutoka Mtwara. Mwingine pia akaja akasema kwamba kwa nini bosi unaona aibu kumshika, sijakuzoea hivyo bwana, kwa nini? Watu wanasema kwamba behind the camera yupo mama mzazi wa ABBYCHAMS, na akitaka aendelee kuwa bora kwa wakati wote, kwanza Kwanza asigawe, aache wahangaike we mpaka wakome. Unaona bwana, so hapa anasema kwamba akitaka awe bora wakati yote basi asije ikasemekana kwamba bwana anatoka na mtu fulani, bwana anatoka na mtu fulani. No. Mwingine pia akaja akasema kwamba hata bibi alikuwa bikra, kwa sababu kwamba hakuna mwanaume anayeruka kwa binti mwenye damu changa. Hata Mfalme Daudi alinasa kwa binti mwenye damu changa, mke wa askari wake. Mwingine pia akaja akasema kwamba hapo ndo kafika, lazima akabinywa hapo tayari, ndo kwamba tayari auze lebo yote ya Next Level Music. Okay. Yakaja akasema, anasemaje huyu? Anasema kwamba hakuna bikra hapo, labda bikra ya Bonyokwa. Yakaja akasema nilivyokuwa shule nilikuwaga nasikia tu cross multiplication, ndo naiona huku jamani. Kwa sababu kwamba Gigy sijui ataweka wapi sura yake na pua yake kama matundu ya nguo ya ndani. Yakaja akasema kwamba anasema sie wapenzi watazamaji tu, kwa sababu kwamba FAHYMA typing and deleting. Mwingine pia akaja akasema Gigy aliuvaa ugomvi usiomhusu, ona sasa kumbe Corazon ni wimbo. Akaja akasema pia kwamba ndo hajawahi huyu dada jamani, muongo. Akaja akasema nauliza tu lini anaimba na Mondi? So hapa anauliza lini aimbe na Mondi, kwa sababu kwamba ili amkule kabisa. Akaja akasema we zombi we na Masimba Masimba Dangote. Mwingine pia akaja akasema halafu hapo kako bikra kenyewe, kwa sababu kwamba huyu Vani anavyopenda bikra huyo, kwa sababu kwamba ukiagiza bikra online wimbo mzuri bwana, kwa sababu kwamba angefanya Paula hivyo ungesikia oh, wamechafua hali ya hewa mara maraya anagawa na nini. Akaja akasema umesema ukweli 100%.